Hello Global, karibu sana DRC. Leo tumemtembelea Pastor Jeremy Safari, ni mchungaji, ni mwanamuziki ambaye amefanya kolabo nzuri na dada kutoka Tanzania, dada Christine Shusho, na leo tumefanya interview exclusive naye. Sikilize hiyo interview ambayo nimefanya na Pastor Jeremy, yeye ambaye amefanya kolabo wimbo nzuri na dada Christine. Karibu Hello Global, leo tunamtembelea Pastor Jeremy Safari. Pastor, karibu, hata kama wewe unatupokea hapa kwenye kanisa lako.
Ya, asante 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 papa, nashukuru sana na mimi nashukuru sana kupokelewa na wewe pia. Yeah.
Ni karibu sana kwenye Global. Najua njo mara ya kwanza kupita kwenye media ya kwetu.
Ndio.
Tunajua Global ni media nawakilisha hapa Goma kwetu DRC, ni media kutoka Kibongo huko Tanzania, na leo tumekutembelea kwani tumeona kuna wimbo, kwani tukumbushe, hauko tu pastor, unafanya hata kimuziki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tutaongelea hiyo wimbo ambao umefanya na dada kutoka Tanzania, dada Christine. Tukumbushe kama niliweza kutanana naye hapa, tumefanya nayo interview hapa Goma.
Yes, yes.
Tukumbushe sasa, Pastor Jeremy ni nani
Ya, mimi ni pasta, mchungaji, ninaongoza makanisa, pia ni nabii na pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Naongoza kanisa ya Meipe Bethlehem, makanisa ya Meipe Bethlehem. Mimi ndio representant legal wa hiyo makanisa.
Hapa DRC?
Ya hapa DRC. Ya.
Kwani una kanisa hapa kwetu DRC?
Ya, nina kanisa hapa DRC, nina makanisa sio kanisa tu. Ya, hapa DRC. Yeah.
Sasa tuongee kimuziki.
Yeah.
Leo tumeshuhudia, tumeona watu nyingi wamekuja kufuata wimbo ya kwako ambao umeimba na dada Christine.
Yeah.
Tueleze ilipitikana namna gani kwanza ili kutanana na dada Chris?
Ya, dada Christine ni namshukuru kwanza Mungu kwa kunikutanisha naye Papa Justin. Yaani huyu dada ni mtu nilikuwa napendelea siku moja nikutanane naye, na nimepata neema ya kumkutana wakati amealikwa hapa Goma. Kuna wandugu ambao wakaniconnect. Wakati wameniconnect tukafahamiana na tukaunga jamaa kabisa, na ndio nikapata hiyo neema ya kufanya naye ile kolabo Mkono wa Bwana, na ndio maana tumefikia hapa ambapo tulipo leo.
Sasa nani ambaye amealika mwenzake ya wimbo?
Yaani kwenye wimbo ni mimi ndiyo niliyemwalika, kwa maana mimi ndiye nilikuwa na shida, nilikuwa na haja yake. Ni mimi ndiye nimemwalika kabisa kwenye wimbo aimbe niimbe pamoja na yeye. Ni mimi ndiye nilimwalika. Mimi ndio nilikuwa na haja na yeye kabisa.
Ilipitikana namna gani? Umemlipa pesa? Tunajua kuna wasanii wengi kuimba naye inabidi umupe pesa, sijue nini.
Oye.
Mawasiliano yenu ilikuwa kivipi?
Kiukweli sijui kama mtu anaweza pata pesa za kumlipa huyo mama, huyo star. Yaani ameifanya na tumefanya kazi kwa kusogeza tu kazi ya Mungu. Hakuna pesa hata moja ambayo ilipaniwa kwa ajili ya hiyo kazi. Yeah.
Ujumbe gani ndani ya wimbo Mkono wa Bwana? Ndio wimbo.
Ndio.
Ujumbe gani ambao mumeimba ndani?
Ujumbe ambao tumeimba ndani ya huyo wimbo Mkono wa Bwana, yaani kuna vitu vingi, kuna changamoto nyingi ambao mtu anazipitia ndani ya maisha. Kuna changamoto nyingi ambao wanadamu wanapitia ndani ya maisha. Yaani hizo changamoto, wakati tunapitia zile machangamoto, kuna kuwaka mwisho hiyo changamoto kupata ushindi. Na tulikuwa tumepata ushindi, ndio maana tukaimba Mkono wa Bwana, tumeona mkono wa Bwana. Kuna mavita mingi katika DRC hapa, surtout kwanza Goma tulipitikana na moto wa volcan, Bukavu kulikuwa napitikana kila siku mai kubomoka, vitu vya mingi mingi vibaya sana, mama sasi. Mekwa leo tunakiona quand même volcan imepima punguka kwanza, mamugezi mabukavu imeisha, na ndio tukaona tuseme hapana, tuombe tuone kwanza kushukuru kwa mkono wa Bwana. Na Christine Shusho amefika hapa Goma, na ndio tunatoka mwaima periode ya volcan. Na ndio maana tukaona tukaingia na mafikara, tukazungumza kusema kitu tunaweza kifanya, inabidi tuimbe kwenye volcano huko, tuende kwenye maji. Ndio maana tukafanya hiyo kitu ambayo ni Yenye ilikuwa imefanyika, akasema baba, tumeona mkono wa Bwana, Goma imeona mkono wa Bwana, na ndio maana tukakamata hiyo mafikiri tukatunga huu wimbo.
Hongera kwanza, tunaiwa video ni nzuri, wimbo ni kali.
Asante. Asante kabisa. Asante.
Sasa kuna kitu tukiona hiyo wimbo umesema ni ya kwako, tumeona wimbo imewekwa kwenye channel YouTube ya dada Christine.
Yeah.
Kwa nini?
Yaani unajua tumeongea tu, yani tumeongea ni mapatano tu na tumesikilizana, tunatia tu hiyo nyimbo kwenye sheni YouTube yake. Mungu amemuinua. Unajua wakati Mungu amefanya kitu kizuri kwa mtu inabidi kumtupia maua. Mama Christine Shushi Mungu amemuinua, na sisi tuko nyuma kupitia hao ambao wametutangulia, kuwapitia na sisi siku fulani Mungu anaweza kutuinua kutupitia, kuwapitia hao ambao wametangulia, tunafuata mwendo wao. Ndio.
Sasa tunajua huko Kibongo Tanzania kuna wasanii wengi ambao wanatangaza Injili.
Yeah. Yeah.
Kuna wengine ambao umefahamu wale, kwa nini tulipenda kufanya wimbo na Christine?
Yani Mama Christine Shushi yani ni msanii ambao mimi nilikuwa nimependa awali. Kuna wakati kuna wimbo mmoja ambao alioutosha wa kwanza. Nilikuwa nikipitia mambo magumu, magumu sana. Mungu akanisaidia kwa hiyo wakati na njoo nilikuwa mwanzo ya huduma kabisa. Kuna CD yake moja ambayo nilikuwa mimi naitia huku Goma, walikuwa wanaita malecteur, unaingiza CD na maflash ziyatoka. Hiyo wimbo wake nilikuwa naitia kabla nihubiri. Nipe macho nione, ni kwa neema tu unikumbuke. Hizo wimbo nilikuwa mimi nazisikia sana. Yaani nikakuwa nasema siku Mungu atanibarikiaga inabidi nikutanane na huyu mama. Kukutana na huyu mama kwa maisha yangu kwangu ilikuwa ni hitaji ambayo mbingu zilinijibu. Yaani ni mtu mwenyewe nilikuwaga mimi napendeleaga sana. Ndio hiyo.
Sasa una mpango wa kwenda Tanzania kukutanana swate na wengine huko au mpango gani unayo?
Baba, mipango iko mingi. Unajua ku français yetu ndio wanasemaka l'homme propose, watu ndio wanasemaka l'homme propose et Dieu aussi dispose. Kwangu mimi naweza penda niende huko niimbe hata na wengine wasanii wakina Rose Muhando, ni wengi sana, naweza penda niimbe na wao. Mungu akajalia neema tunaweza ifanya, ni wengi kabisa, ninawapenda sana.
Sasa tumesikia umemtaja Rose Muhando na tunaona huko kuna mwingine wanaita Bahati Bukuku, hata wengine.
We.
Sasa hao wote unajua nani mkali ndani yao?
Unajua wote sisi wote tuna unda mwili wa Yesu Kristo Mungu. Maana yake wote wanaimba. Unajua wote ni wakali.
Wote wanaimba, kuna mmoja mkali.
Hapana, wote ni wakali baba. Yaani ni gisi mtu anapenda. Kuna watu ambao wanampenda Rozi, kuna watu wanampenda Boni Mwaitege, kuna watu ambao wanampenda Bahati Bukuku, kuna watu wanampenda Martha Mwaipaja, Martha Baraka, wengi. Kila mtu wote, kwa sababu vile kila mtu wote anaweza kuwa na pesa. Wakati anaenda sokoni kununua vitu, tuna mwingine atanunua mboga, kuna mwingine atanunua samaki, kila mtu wote. Yaani kuna wengi ambao wanapenda Bahati Bukuku, kuna wengi wanasikia nyimbo hivi na hivi na hivi. Kila mtu wote wote wako kabisa, ni gizi mtu anapenda.
Sasa kwa kumalizia, una ujumbe gani? Tunajua DRC hata Tanzania ni mainchi, ni marafiki.
Yeah.
Una ujumbe gani kwa Watanzania na Wakongomani?
Yeah, ujumbe ninao kwa Watanzania, Watanzania wote mahali mlipo. Mimi Pastor Jeremy Safari ninawapenda sana. Yaani napenda Watanzania sana kabisa. Ni nafasi ambayo mimi napapenda tena. Na nilipenda niwaambie tunathamini nchi yenu, muendelee tuna umoja na muendelee kutumika tu gizi mnatumikaga sana. Na Tanzania mimi napenda wasanii sana.
Na unapenda hiyo nchi?
Wanaopenda, na mimi napenda nchi na wasanii wanaofanya muziki wa sekula na wapenda sana, wakina Diamond na wapenda sana.
Sasa tunajua hao wa Diamond wametaja wanafanya muziki ambayo tunaitwa kidunia. Kwani unawasikiliza?
Yaani tuko duniani, hatuyafika mbinguni.
Ina maana gani?
Tukingaliki mdunia tutasikia kila kitu kyote.
Kwa hiyo unafuatilia, unafuata muziki hata ya wengine wasanii wa huko?
Ya, sinampenda Diamond, nampenda sana.
Na unafuatilia muziki ya kwake?
Anafanya kazi nzuri. Ya, nasikia miziki za kwake, anafanya kazi nzuri kabisa. Nampenda.
So unajua wanaimba
Na Harmonize naye nampenda, wanafanya kazi vizuri. Yani siwezi penda nikuwe mnafiki nikakataa kitu na roho yangu imenihukumu. Kwa nini unakataa hii jambo na unasikiliza huyu mtu? Ni makosa. Yani mimi nasema simpende, na nyumbani kwangu natia wimbo wake, watoto wangu ama ndugu zangu, marafiki zangu wataona namna gani? Watasema mimi ni mnafiki. Nampenda Diamond, nampenda, anafanya kazi zake vizuri.
Pastor, unajua Global inafuatiliwa sana duniani nzima, hata Watanzania. Unasema unafuata muziki ya Diamond, kwani wewe ni pastor. Eske unaweza fanya hata muziki naye, collabo naye?
Acha nikwambie, inafatana na majira. Si unajua hapa kunaweza kuwa kampuni fulani tunaimbia malaria, tunaimbia vitu vya mingi. Kwa nini? Sio shida. Unajua watu wengi wanakamata kitu kenye kiko zambi wanakifanya zambi. Unajua, na mimi siwezi kuishi mnafiki. Napenda Diamond kwa maana ni mtu mwenye anatumika. Napenda Harmonize, ni watu ambao wanatumika. Yaani nimefuata kile kitu kizuri kinyo wanafanya. Na mimi nimejisikia nifuatilie kazi za huyu mtu juu. Saa zingine naona na clip yake amefanya hivi na hivi na hivi. Na mimi natafuta director wangu, naambia mimi nataka kufanya hivi, hata sitafikia kwenye level yake. Yaani nimepata kama fikiri kidogo. Yeah.
Inspire.
Yeah, haya.
Sasa kwa kumalizia, nataka Watanzania tena wakusikilize kupitia wimbo Mkono wa Bwana. Nataka ufanye hata ka first time, yeah, a cappella kiloko tu kupitia hiyo wimbo yako umefanya na Christine Shusho.
Mitego ametegua. Aya, aya. Hapo ni mahali mama Christine Shusho alimba, acha mimi niimbe. Sitalia tena, sitababaika, maana ninaye Bwana anayetenda. Sitafadhaika, sitalia tena, aliyenivusha jana na leo atanivusha. Oh Baba, nimeona makubwa yako. Oh Baba.
Asante sana Pastor.
Yeah.
Sasa kuna kitu swali lingine nataka nifahamu vizuri.
Yeah.
Kuna ndani ya hiyo wimbo kuna nafasi nimesikia Christine ameimba Lingala. Nani
Loboko na Nzambe eza nangia mami, mami najua uko unanifuata.
Na Watanzania wasikie hiyo inamaanisha nini?
Yeah. Loboko na Nzambe eza nanguya wa Tanzania, kusema mkono wa Bwana una nguvu, ndio kusema loboko na Nzambe eza nanguya. Mama, haya maneno ananitania sana, ananiambia baba mchungaji, haya maneno ni magumu sana.
Wewe ndio umemwambia aimbe hiyo kwenye Lingala?
Ilibidi tutie kale kakitu, yani tuwakilishe Kongo.
Kwani tumesikia hata ukisikia muziki ya Diamond tumesema hiyo wimbo amefanya na Koffi Olomide, naye tumesikia ameimba Lingala.
Yeah. Oui. Yeah, unajua ilibidi tuwakilishe gospel na huko. Yani muziki wa sekula huko, wakina Koffi Olomide wameimba hako, Innocent Balume wameimba hako, na wengine wapo nao wataimba tu. Tuna wakina Eloise nao wataimba tu. Yani sasa na mimi nilipenda niakilishe kama vile Mkongomani. Niimbe na
Na kukwambia dada aimbe Lingala.
naye kaambia mama Christine Shusho aimbe Lingala, kaniambia baba, haya maneno baba sitayaweza. Haya baba, maneno haya ameyaweza kabisa.
Ameweza.
Ongera, ongera sana mama, ongera kabisa kwa kanisa nzima, tunawapenda wachungaji wote huko, tunawapenda sana, makanisa zote tunawataka, tunawapenda kabisa.
Asante Pastor. Kwa kumalizia, sijue jina yako ya channel yako YouTube ni nini?
Yeah. Wanaandika Pasteur Jeremy Safari Officiel. Pasteur Jeremy Safari Officiel.
Asante sana kwa kuongea kwenye Global. Sijue kama ulikuwa na neno kifupi tu kwa kuambia kwenye Global. Unajua media kutoka huko Kibongo inasaidia wasanii hata watu wengi, inabeba mambo information kutoka DRC inabeba Kibongo huko. Sio ka ujumbe kidogo tu kwenye Global.
Ujumbe ninayo Globe, mnisaidie, mimi niko mtoto wenu. Mnisaidie, mnisogeze mbele, gizi mnasogeza wengine masanii mbele. Yani niko mtoto wenu, rafiki yenu, mdogo wa wadogo tena zaidi. Juu yenu nitapanda. Juu yenu mnisaidie, nitapanda. Mekesho ni fumbo Globe. Merci beaucoup. Na mimi najua tayari mumeanza kazi nzuri kunisapoti. Asante, merci kabisa.
Asante sana Pastor kwenye interview exclusive kwenye Global.
Yeah. Asante, asante, asante kabisa.
Yeah.
Alikuwa ni Pastor Jeremy kutoka DRC, mumemsikiliza, amefanya kolabo nzuri wimbo na dada Christine, yeye alitoka Tanzania, wamefanya hiyo wimbo huku kwetu DRC. Karibu sana, muendelee kufuata Global. Asante sana, naitwa Justin Kabumba, nawakilisha Global huku kwetu Goma, DRC, ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.